Tundu Lissu, makamu wako John Heche na timu yote ya makao makuu ikiongozwa na katibu mkuu John Mnyika, wajumbe wote wa kamati kuu, Mheshimiwa mwenyekiti wa taifa wa BAWACHA na timu yako yote. Niko kwenye mtego kidogo kwa sababu niliambiwa nitatoa mada kama dakika 15, lakini kwa mazingira ya sana nadhani nitaongea kama dakika 2 au 3. Katika mazingira hayo nina mambo machache ya msingi ya kusema. La kwanza, narudia kauli iliyosemwa awali na wachache walionitangulia: haki haiombwi, haki inadaiwa. Nisingependa tuanze kuomba haki, na nikisema hilo, Baba Askofu utanisamehe kwa sababu muda hautoshi, ningefafanua lakini muda hautoshi. Uchaguzi hatutaingia kama hakuna mabadiliko yoyote ya katiba, na hatuko tayari kwa majadiliano. Maridhiano yalituvuruga. Tunataka katiba mpya, sheria mpya, no reform, no election. Ndugu zangu BAWACHA, kwanza naona mnachelewa. Muda tulionao ni mdogo. Hapa saa hizi tulikuwa tunatakiwa kupanga mikakati ya no reform, no election. Sasa mimi niwaulize tu, hii timu, hii mada haikutolewa na CHADEMA. Mwenyekiti, kilichoandikwa hapo, harakisha usawa wa kijinsia kuleta haki, amani na umoja kwa maendeleo endelevu, ninavyofahamu ni kauli ya Umoja wa Mataifa iliyotoka kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, haikutengenezwa na CHADEMA. Amani tunayo. Maaskofu wote wawili wameongea na juu ya waliopotea na wanaoendelea kupotea. Haki tunayo? Haki hatuna. Umoja kwa maendeleo tunao? Wanawake wa CHADEMA maelfu mlioko hapa mnashirikishwa kwenye rasilimali za taifa zinazogawanywa kama karanga. Haki haiko kwenye maisha yetu, haki haiko kwenye shule, haki haiko kumiliki rasilimali za nchi. Tunabembeleza nini? Miaka 30 tumedai haki. Miaka zaidi ya 30 tumedai marekebisho ya katiba, nchi yetu iwe na, tumepata. Sisi ni watoto wadogo. Ndugu zangu, bila kuchelewa niseme ifuatayo. Kwanza, nawashukuru sana Watanzania wote waliokuja kunitembelea gerezani, waliniletea salamu na hata nilipotoka wengine walinifuata mpaka nyumbani kuja kunipa pole na hongera. Gereza limenifundisha, na namwambia Samia, Hili mliangalie namna ya kufanya. Tunataka kuchanganywa eti kuna watu walishaandaa majimbo wanataka kwenda kugombea kwa sababu walitumia hela. Ni watu wasiopima tu, wataenda kwenye uchaguzi kwa sababu yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wote bado tunafahamu. Ni mara ya kwanza katika maisha yangu kuona askari magereza anapiga mtu risasi kwenye kituo cha kupigia kura. Yule askari alienda kufanya nini kwenye kituo cha kupigia kura? Alafu naambiwa hapana, tukae chini tujadiliane. No reform, no election. Sasa kwa sababu ya muda niseme yafuatayo. La kwanza, BAWACHA na katibu mkuu na naibu katibu mkuu na timu yenu, nadhani mtajua namna ya kutoa maelekezo. Kama nilivyosema, hatuna muda, na kwa sababu hatuna muda, hata sasa tunapoteza muda kujadili mada badala ya kujadili namna gani BAWACHA, BAVICHA, BAZECHA wataenda kuangalia watu wao. Hao ndio wenye watu. Katibu mkuu na naibu katibu mkuu, hawa ndio wenye watu. Imani yangu kwamba wakirejea kwenye vituo vyao ndani ya siku 2, 3, 4 watakwenda kuambia Watanzania wa maeneo yao no reform, no election, ili watu wenu waelewe. Watu wenu wakielewa, tutafanikiwa. Tusipotumia jeshi hili, mwenyekiti, mikutano ya hadhara peke yake haitatusaidia. Tunahitaji kubuni mbinu mbalimbali, na mimi sitaki kumwaga mchele kwa kuku. Hayo mengine tutazungumza mimi na wewe, tutashirikiana na makao makuu yako, tupange mbinu ni zipi, lakini na nyie jiongezeni, nendeni mkifika BAVICHA, BAZECHA, BAWACHA, kazi inaanza mtakapoingia kwenye majimbo yenu. Vinginevyo haiwezekani no reform, au tuiache tu mapema. Na mimi nadhani hatuwezi kuiacha kwa sababu inatekelezeka. Wananchi wamechoka. La mwisho, ndugu zangu, kama tulivyosema na Baba Askofu amesema hapo, haki haiombwi. Mungu yuko upande wetu. Sisi pia tunaongea na sisi. Sisi wenyewe wanasema no reform no election. Kazaneni hapo hapo. Mliona ngoma iliyofanyika Dodoma, mchezo wa kuigiza uliofanyika Dodoma kwenye waliofanya wakati wanatetea wagombea. Kwanza wamevunja sheria, wameanza uchaguzi wa mapema, yaani wameanza electioneering mapema kinyume na sheria. Alafu sisi wanatuambia sisi tunapoteza, tuko nje ya sheria. Tusimame kidete, tupiganie taifa. Hakuna mwingine wa kupigania taifa ila sisi. Wanawake mlituzaa, wanawake mlituzaa. Alafu mkikimbia majukumu mtatueleza kwa nini zaa. Siamini kama mlituzaa ili tuteseke na nchi hii. Asante sana mwenyekiti, nakushukuru.